Lakini lengo la mpira huu, na naomba hapa nieleweke vizuri, kama watu wangu wa bodi ya mpira hawakusema vizuri, dhamira yangu kwenye huu mpira sio siasa. Dhamira yangu kwenye mpira huu kupatikana watu ambao wana vipaji vya kucheza mpira. Sasa nasikia kuna watu wanajiandaa kuona hii ni sehemu ya siasa. Hili sio jukwaa la siasa. Nataka niwakumbushe wacheza mpira wenzetu, wapo waliofaidika kwenye mipira hii. Inajenga umoja, mipira inajenga udugu na mambo mengine mbalimbali. Kutumika jina la Mwakamo kwa sababu mbunge lisiwape shida yetu, kwa sababu kuna siasa ndani yake. Pigeni mpira kwa sababu yaliyo mbele yenu ni makubwa zaidi ya haya mnayoyafanya. Labda niwaambie kidogo, kupata timu moja ya jimbo, timu ambayo tutaipeleka kwenye mashindano ya mpira wa miguu mkoa wa Pwani. Maanake tutakusogeza wewe kwenda kuonekana na timu zingine. Na ndio maana sharti la kwanza, hatutaki ndondo kwenye mpira huu, kwa sababu shida yetu tutoe vipaji vya ndani ya jimbo hili. Kwa hiyo ni fursa kwenu wachezaji, chezeni mpira, ondoeni mashaka yoyote, na endelea na kufanya maandalizi ya kucheza mashindano ya jimbo. Kwenye level hii mnayocheza mashindano haya yako chini yao. Ukweli ni kwamba nisingeweza kuhudumia timu 85 kwa sababu mpaka leo hata hao TFF wana timu 10 na ngapi? Mimi jimbo langu mpaka leo ninavyowaambia kuna timu 85 natakiwa niwape mipira, na timu nyingine ya polisi ya 86. Hivi ninaweza kuwa na ubavu wa kutoa jezi timu zote, mipira timu zote, viatu timu zote, nitaweza? Lakini wale watakayepata bahati ya kuchaguliwa kwenye timu yao ya kata wajue watavaa nyuzi imeandikwa Mwakamo Cup. Oye! Kwa hiyo maana yangu nini? Na hao watakayepata bahati pia ya kuchaguliwa kwenye timu ya jimbo, au wajiamini kwamba hawa ndio superstar wa jimbo hili na watakwenda kupata huduma za wanamichezo katika kambi ya kimichezo. Ila ondoeni mashaka. Mbilinyi yupo na timu yake, diwani, madiwani wapo, viongozi wapo, pigeni mpira. Nyinyi kazi yenu ni kuupiga mpira. Mambo mengine haya tuachieni wenyewe. Kwa hiyo baada ya maneno haya naomba.